Mapenzi. Mbona kwa haraka haraka sana hivi?
Mama wanagonga furaha.
Bana mgonga furaha, bana mgonga furaha
Wanamgonga pale
wapi? Tunaambie kwanza.
Pale kubarabara.
Twende basi. Sasa kwa hospitali.
Sio hospitali wamembebea.
Mama utafika saa ngapi?
Ah, si wanatafika basi wenyewe watakawe.
Hawatatoke.
Uko hapo sisi vile mama atafika tu. Sasa tafika saa hii saa hii. Juu mimi najua aliambia kama 19 haitafika na hafi.
Même si mama vile saa ya Afrika.
Unajua mimi niko zania batakawia kwa sasa tu batakawia juu alienda na ati.
Mama mtu asema lote ndayanguka mangumu.
Oh.
Wow.
Na
Sana Jordan.
regarde.
Bon appétit.
Merci.
Ah, muko matinale leo. 17 mko ku bon appétit.
Mama walipiga mbele.
Ah, bon appétit kabisa.
Mama
Merci.
Eh.
Mama
Pale ni sawa, ifo 19 mnaingia mkitanda juu ya masomo, kesho mlamke mbele ya wakati.
Eh, mte.
Ile yenu ya kulala mavendeze amlale kitu. Mtu mzima anapasha lala 8h vita.
Ma
Menye vendezere mnalala nini?
mama pia madesa nini?
Eh, sitakwatana na baba tumishi.
Eh, mama.
Hapana mama.
Mwacha si nishanje muoneshe kula.
Okay.
Mama niletee biski yangu.
Oh, nimesahau.
Furaha. Furaha. Dad. Furaha. Basi. Mwezi mzuri.
Dad. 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 Kwanza mkono. Dada. Nga.
Sasa mama.
Acha nisikilie kwa mwenyewe kwanza huko vile vitu mbona mimi sielewi mzuri.
Mungu ashasaidia.
Ah, watasaidia ni mtoto aseme.
Mtoto kwa mama, usiogope. Ah, mama, mtoto kwa bien. Mungu ashasaidia.
Mungu baba, nimeshaogopa sana, nimeshaogopa mimi wangu.
Ah, usiogope. Damu ndio ilipima maisha mwili. Juu ile gari ilimgonga mpata mbaya sana. Sina pale kukichwa.
Ehe.
Ba specialist basa ya muopere. Na rafiki yake mmoja alifika humu. Alipima kumuongezea damu ndio pale kupumzika. Mtoto kwa usiogope mama.
Mimi nasikia boka.
Hapana, usiogope. Mungu atasaidia.
Anasaidia na haone na haseme mtoto wangu, mbona mimi nasikia boga sana.
Ah, mama usiogope.
Mungu we, mie wapo mbuzi ya maskini aiza lake mie. Mungu wangu aizela.
Masaa kidogo itapita baadaye atalamuka. Hiyo pale pale kwa anesthesia ndio maana.
Ndio.
Ndio mama.
Sasa Alimasi.
Usiogope. Mtoto yuko bien.
Mungu we, mie wapo mbuzi ya maskini aiza lake mie wapo hata kama nazala haile kabisa kweli alimasi.
Tumesha sema dawa aliacha kulia.
Kweli kabisa mtoto wangu.
Manganga shasema iko.
Sio vile tunasema tu ni.
Si anesthesia nao inazuishana.
Naona kwanza. Mungu we. Acha basi kwanza nende si vile.
Ndio.
Ubakie kwanza tu pale. Ndio na kama nasema hata kwa telefoni tani ndio na wao mdogo.
Ndio.
Ba specialist wasafa kazi yao, Mungu alisaidia operation ilipita bien. Mais kuna shida kidogo ilitokea.
Shida gani?
Mgonjwa alipoteza damu mingi sana. Na kisha pima damu yake na damu tuko nazo humu haziambatani kabisa.
Zambatani. Maki damu inaweza kosa hii.
Damu
Simngefa mwa yote damu ipatikane.
kwa kweli tushatafuta sana. Tushatafuta na kutafuta tupate.
Maki yenye mnapendaka mtu akufe njoo mfurahi, si vile?
Tulishapima tulipima. Hapana. Hii ni kutunza. Na tushafanya kazi kubwa sana. Kushona ile kidonda ukichwa pale bro haiko nguvu.
Okay, c'est bon, nishaelewa. Kama damu ishakosa, mimi nipime kama damu yangu na akili inaweza kamatana.
Sidhani
Ndio. Itawezekana. Mimi nakwambia. Mimi nipime kama damu zingine zilishindikana, nyingine ikishindikana, ndio nakubali kushindwa.
hakuna shida, ngoja tupime. Hatujua kile na ya Mungu anapanga. Kana basi huko. Atasaidia tu. Juu sijui kama damu yako na yake itafanana kabisa. Sasa nione vya kufanya. Yaani usiogope. Kwa huru, haitaluma. Usiogope ndugu yangu. Utarizikisha na vunjikia mwili yako. Uko tayari nipime damu yako wala? Sasa. Yaani hapa tayari na bebe damu na kama inapima banana. Mungu tupale kasa kidogo.
Ndio. Damu yako na yake tunaitika kabisa, tuna banana. Kwa makurasho.
Zinabana.
Ndio.
Kweli. Okay.
Mahali sasa pale sasa kuulula damu tumutie yaye.
Ndio.
Aha, jambo.
Niko naangalia.
Chaz.
Ya.
Aha, tumeshapitika.
Mimi zapenda ni.
Ah, pole mama hapana.
Njoo mwana ukiangalie kwa bezoni muone, kwa bezoni njoo hali yake kwa yeye. Na haitoshi mloko wangu kwa bezoni muone.
Ah, Chaz, unajua ilikuwa iko bien na
Okay, iko bien sikatale, doctor.
Onesha basi tumuone.
Ura iko bien sikatale. Niko na besoin nimuone na mloko wangu kwa lazima muone.
ndio nachoambia kile kama nishakueleza.
Sasa kuikana.
No, stay calm. Please, please, please stay calm.
Daktari, si tuambie kama tumuone au vipi?
Ah, sawa.
Okay.
Chaz.
Sema.
Maisha kesho mfumbo. Ah, tujua kesho yote kesho. Furaha ilikuwa bien, hali yake ilikuwa bien, mais cha kushangaza Mungu ndio anapanaka, Mungu ndio anachukuaga.
Mganga kwa mkweli, sio mrefu. Sema kweli nisikie. Usishikokote kokote, usijilumelume. Sema kweli yenye iko.
Au ameshatoka? Si tuambie tu kama tumuone au
Alitoka, niambia kama alishatoka mimi nimfuate kwako.
hapo anatuelezea yani kiusawa, haujatueleza vizuri.
Kweli furaha ishatoka, me kutoka yake hatunaye tena.
What?
Yaani saa hizi isi naongea, mimi si mtu naongea na nyie. Furaha ishakufa.
Mganga wewe akili zako haziko bien.
Sasa so wewe ukasema mtu yuko bie, baadaye unasema eti au kwa kutuchezesha kwanza upime imani zetu au uko na kila kitu.
Akili zako haziko bien. Ni kweli uko sema?
Chaz, ndio kweli ile. Furaha hatunaye tena. Yaani Mungu
Ah, cha. Sikiliza kwanza, subiri usikie vile nakwambia. Daktari, sasa mbona unaondoka? Sasa achana vile bwana, shama kwanza tusikilize. Labda ametuchezesha kwanza shama. Ah.
Chaz. Vipi? Chaz, inakuwaje sasa uamke kwanza tuongee. Daktari. Daktari. Sasa Chaz. Chaz.
Karibu.
Jambo.
Unatoka mbona tukiwa mlango wa nyuma?
Hapana.
Unakufanya? Au unafanya shida?
Mama, mara sijui kama nianze haya. Mimi mwenyewe sielewi.
Auelewe nini? Unakufanya nini? Mbona hauko kwa normal?
Mara sijui kama nianze haya. Mama, Chaza aliniambia hapana.
Umefanya shida?
Chaza aliniambia nimsindikize na kuona rafiki yake kwa hospitali. Rafiki yake kwa fieti sijui alimgongaka. Sasa tulifika kwa hospitali, daktari wa zamu akatuambia eti ule fie amekufa.
Amekufa. Umefanya shida.
Ule mwe walisema alimgonga sijui kama wapi, maana mimi mwenyewe sijamuona. Sasa ile kwa tuambia kama amekufa, Chaza akaanza sema eti kama sijui kama kucheka. Sasa ile kumshika ndo basi
Basi nini? Na akakufa.
akakimbia.
Kufa nini? Kukimbia?
Mpaka hivi mikono kwa ananiluma, tumemshika na daktari ametushinda.
Ni ngambo gani mwenyewe amekimbilia?
Kule kwa hospitali ya kule Yulu. Tumemshika hivi yote amekimbia, amepasua shemizi alikuwa anavaa amekimbia.
Maki amechanganyikiwa kwa jina la Yesu. Mtoto wangu anachanganyikiwa. Wewe nionyesha kwenye amekimbilia. Twende. Yaani nionyesha.
Mama.
Furaha. Niko mtoto wangu.
Mami nishasikia bibi, niko na ita chasa alidécrocher na alikuwa soma kusoma.
Ndio.
Mimi natenda mu.
Ushasikia bie kweli? Hapana, kwanza tunapumzika.
Ah, furaha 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 furaha.
Dokta, mimi nenda huko, mimi nenda ona sai.
Ah, ngoja kwanza wewe pona bien. Jisikile kwanja huruma furaha.
Mimi niko bien, mimi ndo nacheza mama iko na décrocher telefone yangu hapa soma message zangu.
Furaha furaha furaha, pole pole. Usongee mingi, unaona nafasi mbaya. Pole pole. Pole pole. Kama nisilishia Chaz, Chaz alikuwa hapa.
Akasema nini?
Ah, Chaz iko bien.
Iko wapi?
Iko kwako.
Ah, mimi nenda muona.
Ah.
Ah, mama sasa.
Furaha. Bien sûr utatoka. Mais sipate mpaka magharibi.
Magharibi tena.
Ndio utoke huko, si vile Chaz iko pale juu yako.
Unatulizana kwanza, najua kunawaka sana.
Ah, mama, nani kwa pena nenda na chai.
Ah, yaani soko ukienda muona tu.
Ndio. Unatulizana, Chaza atakuya tu.
Mami wangu yuko bien juu yake. Mimi niko nataka tu.
Atakuya, s'il vous plaît. Tulizana mtoto wangu. Nafasi mbaya. Eh? Mimi nenda kwanza nione hapa nje.
Nilikiangalia tu mama kama chazi iko juu. Mara sasa tukiona na hospitali.
Mama.
Acha.
Mama. Asio ukue.
Jambo mama, jambo mama, niko mama. Ulisawaka hapa kwangu nini?
Ah, mama nimekuwa tunauliza kama
Niko nakuuliza ulisawaka hapa kwangu nini?
hakuna.
Ulinichangia hapa kwa mlango hata sanfra kwa na kigonga gonga kwa sauti.
Zuia, zuia pale.
Unataka tafuta nini?
Ah, nilikuwa tafuta tu chazi. Sina sema haiko mimi.
Chaze, chaze, chaze ni wangapi mwenu? Ikuwa ya kwanza na ya mwisho kuwa nakia gonga kwa mlango. Uko nasikia msiku. Unakufa nini? Hapa kuko mavi yenye wenzi, uko nakia fata unusi. Mimi nakwambia ikuwa ya kwanza na wewe ukome. Huyo siku ndio ya muona hapo unaniambia kupiga mbele yake na mimi nakufa chai. Nisikuone pekee kwanza na ya mwisho shaka sana wanaume mwikati yote. Kule kono katindo de kwa rox akuna wanaume. Eh, wafia leo mna haya kwa akie kuona kunini? Kunini wako nini wewe pumbafu bure? We koma.
Mama,
Tena ukome ni kwa kwanza na ya kwa kwanza na ya mwisho pumbafu. Usogezake mita hii uchafu hapa chache chache.
mimi nilijua.
Hebu nizalaka songo kwa msumbua vile. Pumbafu. Eh. Mtani.
Chazi, nisikie basi. Sikie, Chazi. Chazi, unikumbuke tena jua nini? Jua nini unashindwa kumbuka furaha lakini. Chazi. Kumbuka ahadi zako kwangu. Chazi, mimi sikukufaka, Chazi, niko mbele yako. Mais pourquoi ça? Kia Chazi. Chazi. Kumbuka. Unifanyia vya mingi maisha. Vya mingi siwezi visahau Chazi. Mimi sikukufaka. Niko mbele yako. Furaha wako iko hapa Chazi. Furaha yako iko hapa Chazi, nisikie. Chazi. Chazi, unisikie. Kila siku furaha, furaha, furaha yako iko mbele yako. Mimi hautaki ona kweli jua nini unanisumbua sana sasa. Mimi nafika kupwe, mimi nakata tumaini. Chazi. Unje ulikuwa unaniambia kila siku furaha yangu, furaha yangu. Sasa mbona niko mbele yako? Comportement gani mimi niko shinda vumilia. Sasa unanitia mkuu mbaya sana. Chazi, kumbuka kwa kumbuka maisha yetu. Chazi, mimi sikukufa, niko mbele yako, niko mzima Chazi, nione. Sio niko picha kweli, sikukufa mie. Niko mzima, siwezi enda nikuache. Eh? Chazi, nisikie, siwezi kuacha. Chazi. Chazi. Nisikie Chazi, kumbuka. Kumbuka kila kitu. Chazi. Furaha yako iko mbele yako, furaha. Furaha. Mie furaha, Chazi, nisikie. Chazi, sikia basi. Chazi. Chazi, nisikie. Chazi. Mimi nakupenda sana Chazi, siko tayari kukupoteza. Sasa na wako kwa tayari kuona mimi nakufa, ukafa kila kitu juu nipone. Sasa nilisikia roho yangu na napata mawazo ya mingi Chazi. Sitaweza vumilia hii hali yenye uko ndani. Okay. Furaha yako iko mbele yako. Kila siku ulikuwa sema furaha, furaha. Kumbuka basi, kumbuka hata kidogo. Rudisha raisonnement yako nyuma ukumbuke furaha yako. Chazi. Unanitesa sana, unanitesa kwa hiyo hali uko ndani. Mimi yenyewe niko na souffrir juu yako. Pardon. Kumbuka basi kidogo, mimi sikukufa, niko hai Elisha.
Merci mon Dieu. Chaz.
Wewe mtoto, wewe sawa kwa munini wewe furaha. Hawezi sikia hata hali ulo sinaletea sasa. Ni sama mimi sikuona tena. Charles.
Mama?
Julia. Yota, again huyu. Karibu baba. Again huyu. Charles, mtoto wangu mbona badilika?
Mwambie.
Karibu munyumba. Karibu baba, karibu. Karibu munyumba. Karibu munyumba, karibu munyumba. Karibu baba. Yesu mtoto wangu kitiki. Ikala baba. Unafika tena mwenu. Unasikia leo moa eh? Yes, ushachuya mtoto wangu. Upamba unaishi, uko na kakako.
Mama basi ni kwa pomba.
Mungu ni wapi? Acha jina la Mungu itiwe.
Juli. Sasa mimi kwa pomba. Hapana mama, wasema yako.
Mama, mimi nilikuwa nishakata tamaa. Nilikuwa sijui hata kama utasimama hapa tena.
Basi nilikuwa nadhani mimi napungukiwa mu vya mingi.
Mama ngale masi.
Kweli Mungu yuko.
Musu, mtoto wangu. Kumbe nilikuona tena.
Ni huyu.
Acha Mungu aitiwe Mungu kabisa.
Hapana mama, nikwambie usimshukuru Mungu. Huku mama furaha pale.
Mama Fura.
Ndio shukuru.
Aye.
Njoo anatuma ningali hapa sasa.
Kweli.
Ehe.
Mamangu nashukuru sana.
Ndio.
Sasa wangu nilikuwa natafuta Goma mzima, nishakosa mwenda wazimu njoo mtoto. Mimi nashukuru sana nichungia mtoto na nifikishia hapa mamangu.
Ndio kabisa.
Isi mtoto ananiambia vraiment, maana alikuwa anachungiwa mzuri.
Mama?
Nishangika Goma mzima.
Unjo mamangu.
Ndio nilishaona tu macho shanipa.
Ndiyo.
Goma mzima yuko mtoto. Maana hakuna kwesi afi. Watu washona kama mwenda wazimu njoo tafuta mtoto. Sasa Charles, ule nao ujulikana na nani?
Mama, unasaki njoo unaonekana kishoka kwa mchango.
Mama, huyu ni msika wangu.
Msika wako hata?
Ndio.
Njoo mamake yule.
Yes.
Basi nilionaka ukishakuwa na fie, maana unakuwa uko na garçon direct.
Ndio.
Ndio maana nikamata mtoto na mimi nikamlea kwetu.
Umsika haiko mgeni macho wangu mama Fura. Ashafika hapa hata. Njoo leo nashituka tena kumuona. Nashukuru Mungu gisi umenichungia mtoto, kumbe hata ni wa moya sijui ndio wale wanachungana.
Atoka.
Ah, mama ujue. Sifikane hapa. Siku mtukanaka. Bo. Sawa. Ushaelewa?
Mtoto wangu, mtoto wangu.
Ah.
Mimi na niko na vibaya ya mingi, mamako amenichungia mtoto mzuri, lakini mimi niko wa mubaya mbele yako. Uisikie kunisamehe vile mzazi wako. Mtoto na anasamehe mzazi.
Mama, mie mimi naweza kwambia siku yake na tabia ya kuweka kinyongo kwa roho yangu. Naweza kuambia kama mie na wewe tuko bien, sababu yameshapita. Ya maana tuko tu wazima na maisha yanasogea mbele.
Unisamehe kabisa mama.
Na ile njoo ya muhimu mtoto wangu.
Mami, nishakusamehe. Sina mama usipige magoti.
Niko chini ya miguu yako, niko chini ya miguu yako mtoto.
Pardon mama, usipige magoti. Mie nishakusamehe, sina kinyongo kwa roho yangu juu yako.
Niko na makosa mbele yako mtoto wangu.
Okay.
Niko na makosa.
Mama, hakuna maisha kwa mtakatifu kwa dunia. Ya maana tuko wazima, okay?
Mama
Nisamehe mtoto wangu, nilikufukuza kasani ya mama.
Mama, nishakusamehe, vile vishapita. Ya maana tuko wazima na tungali naishi.
Jase, ulisema kama msika niko napenda wewe.
Mlishakwa barabara tu sasa kwa bibi yako. Muone mimi siko tena kinyume na mapenzi yenu. Uko tayari kumuoa? Uko tayari kuolewa na Charles?
Mama, sina kinyongo kwa hilo. Niko tayari.
Mjisamee watoto wangu. Mjisamee, Mungu awabariki muone muishi. Charles, mwanamke huyu muoe.
No.
Umenikubalia baba?
No.
Merci sana. Hapa tunaonga famille moya.
No.
Karibu mamangu. Merci sana.